Habari, naitwa Fasadi Saranga au Mwalimu Saranga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Leo nakwenda kukufundisha jinsi ya kutengeneza ubuyu wa maziwa. Husika nami mwanzo mpaka mwisho. Kama una maoni, comment hapo chini. Okay, ubuyu wetu kama huu hapa. Sasa ubuyu umekuwa mkubwa. Kitu ambacho unakifanya unauweka kwenye kiroba, alafu unakwenda kuupiga piga kama unavyoona hivyo. Unakwenda kuupiga piga vizuri kabisa. Unaupiga kama hivyo. Unaupiga ili uweze kuvunjika na usiwe na nyama kubwa ili ubuyu wako uweze kuchanganyika vizuri. Umeona kama hivyo? Hapa unakwenda kuuchambua ubuyu wako uchambuke vizuri. Ubuyu kama huo nimeshauchambua, hizi kamba kamba nimeziweka. Umeona kama kuna mweusi fulani hivi. Mimi nataka hiyo usiwe na nyama kubwa kama hivyo unavyoona hapa. Hizi kamba kamba nimeziweka ili ubuyu uwe na nyama nyama pia na uwe na kamba kamba hizo. Hizi kamba utaziachanisha hivi, alafu unakuwa unaziweka humo unazichanganya ili hata humo inatokea hali fulani hivi mzuri zaidi. Kitu kingine, unga wa ubuyu huu hapa nimeshauchekecha mlaini kabisa kama huo unavyouona hapo. Huu ndio unga wetu katika utengenezaji wa ubuyu wetu. Haya ni maziwa ya unga, nadhani wengi mnayafahamu, yanauzwa sana madukani. Haya ni maziwa ya unga. Ubuyu wa leo ni ubuyu wa maziwa. Haya ni maziwa ya maji fresh. Kwa hiyo hayo ni moja mahitaji. Tuna rangi pia nyekundu na pia tuna alki ya vanilla na tumechanganya na orange. Tuna hii hapa, tuna pilipili manga na pia nina iliki kidogo sana. Nina sukari yangu kama unavyoona hapo. Twende na kijiko ambacho nitakuwa nakitumia. Hatua ya kwanza, unawasha jiko lako, unaweka sufuria jikoni, unaweka maziwa yako kwenye sufuria. Kama mgeni kwenye chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uweze kupata notification za video zetu mbalimbali. Ukihitaji kujifunza, unaweza ukanitumia message WhatsApp, Mwalimu Saranga nataka kujifunza ubuyu wa aina mbalimbali, tutakufundisha. Utachangia gharama kidogo, so unajua elimu ni gharama, ila ujinga gharama zaidi. Kwa hiyo kama hapo hivyo tunaendelea, nimeweka maziwa yetu kwenye sufuria. Sasa napima rangi, naweka rangi. Naweka rangi vijiko viwili kama unavyoona hapo. Ukishaweka rangi, unaweka rangi kama hivyo. Ukishaweka rangi unakoroga ili rangi iweze kuchanganyika. Unaweka na pilipili manga kijiko kimoja na nusu. Pia unaweka iliki nusu kijiko, unaweza kuweka hadi kijiko kimoja. Sasa ukishaweka hivyo vitu unakwenda kuweka sukari. Hapa video ya sukari nimetafuta sana sijaiona, mtanisamee, ila hapa niliweka sukari. Baada ya hapo niliikoroga ikawa kama hivyo. Unaikoroga muda mrefu hadi sukari yako yote iweze kuyeyuka. Ndio shira yetu ilikuwa kama hivyo unavyoona hapa. Hapo inachenga chenga sukari, kwa hiyo unajitahidi kukoroga kabisa kabisa ili iweze kuyeyuka vizuri kabisa. Kwa hiyo unaendelea kukoroga hivyo hapa, usiache kukoroga, jitahidi kukoroga kukoroga mpaka pale unapoona inaanza kuchemka kama hivyo, unaweka ladha yako. Ladha leo nimetumia orange, pia nimechanganya na vanilla. Nimetumia ladha ya orange, nimechanganya na vanilla kama unavyoona hapo. Kwa hiyo hapa nakoroga, hapa ukishaona inaanza kupanda hivyo na kuweza kushuka chini na mkorogo wako unaanza kunata, unakwenda kuweka kwenye beseni lako. Beseni yako tukumbuke ule ubuyu tulishauandaa. Wengi wanaukosea ule ubuyu, wanauvunja vunja tu basi. Hebu jaribu kuweka kwenye kiroba afu upige pige kwanza. Baada ya kuupiga piga unauchambua ndio unaanza kuutumia. Kwa hiyo hapa mimi naipua hapa na kwenda kuweka kwenye beseni langu, shira yangu naenda kuweka kwenye beseni kwa ajili ya kuchanganya. Nadhani kama unavyoona hapo naanza kuweka shira. Pembeni hapa kuna wiko ambao nitatumia kukorogea. Nitakoroga, nitachanganya vizuri. Ila hapa wakati nachanganya nitakuwa naweka maziwa yangu na unga wa ubuyu kidogo. Unaona kama hivyo. Haya maziwa naweka hivyo, niweze kuchanganya. Moja ya ubuyu ambao nimetengeneza ulitoka bomba sana ni huu hapa. Ubuyu hatari mno, hatari usisikie. Ladha ya maziwa iliwavutia wengi, watu wengi iliwavutia. Na ilifanya oda ziongezeke aisee.
Kwa hiyo hivyo tunaweka unga wa ubuyu na koroga na changanya kama kawaida siku zote. Mimi siku zote ukiangalia kwenye playlist yangu hapo kwenye description itakupeleka kwenye playlist ya video za ubuyu, zitakuonyesha ubuyu aina mbalimbali ambao mimi nimefanya. Nimefanya wa orange, nimefanya wa vanilla, nafanya huu wa maziwa. Hivyo nyingi nyingi nyingi. Cha kufanya wewe subscribe, utajifunza kitu kwenye channel yetu. Hayo maziwa naweka hivyo, kisha naendelea kuchanganya. Unachanganya vizuri, hakikisha ubuyu wako unachanganyika vizuri sana, kwa sababu usitokee na kuwa na rangi yoyote ile nyeupe, kwani inaweza kuharibu muonekano wa ubuyu wako. Kwa hiyo hivyo nachanganya kama unavyoona hapo, nachanganya hapo. Kama wewe unahitaji kujifunza zaidi, unaweza ukanitafuta WhatsApp, Mwalimu Saranga, nataka kujifunza ubuyu wa Zanzibar. Mimi nitakupa mwongozo wangu, utachangia kidogo, alafu nitakufundisha ili na wewe uwe mzalishaji kama Mwalimu Saranga. Sasa hapa nitachukua ndoo, nitaweka mafuta. Haya mafuta mimi yalinikosa kidogo, niliweka mengi. Paulo nilicheza hapa, nikakinga na mkono ikazidi kidogo. Umeona? Nikarudisha hivi. Kwa hiyo hii ndoo unaweka mafuta kiasi kichache sana, alafu kisha unapaka hiyo ndoo mafuta. Unaipaka ndoo yako mafuta vizuri kabisa ili uje kuweka ule ubuyu. Hakikisha ndoo yako unatumia ile safi kabisa. Ile safi kwa ajili ya kuweka ubuyu wako. Ubuyu wetu kama huo unaendelea kuchanganyika. Kwa mimi nitaendelea kukoroga na nitaongeza unga kidogo. Nitaongeza unga kidogo. Umeona kama hivyo, unaona hapo nachanganya. Nachanganya hivyo. Nitaweka unga wangu. Nitaweka unga hivyo, nitaongeza unga baada ya kuona bado ni mnani. Usiweke unga mwingi, wengi hapa wanakosea. Wanaweka unga mwingi hadi unaanza kukaza ndio eti hapo umemaliza. Hapana, hapa wewe weka, sio lazima uwe unga mwingi, unakauka wenyewe. Kama umepika vizuri unakauka wenyewe safi kabisa. Kama umepika vibaya hautakauka. Na kuna namna unaweza ukatoa mbichi mbichi au unaweza ukatoa mkavu, wewe unavyoamua. Vyote sisi tunaelekeza, kila kitu tunakuelekeza. Kwa hiyo hapa unaendelea kuchanganya kama hivyo unavyoona hapo. Umeona kama hivyo unaendelea hivyo kuchanganya. Okay, sasa kama hivyo ukisha uchanganya hivyo, unachokwenda kukifanya hapa, unachukua ile container lako, ile ndoo yako ambayo tuliipaka mafuta kama unakumbuka, tunakwenda kuweka ubuyu wetu kama unavyoona hivyo, tunaweka kwenye ile ndoo ambayo iko safi kabisa. Unakwenda kuweka ubuyu wako vizuri sana. Wengi hawaitumii, mimi napenda sana kuitumia kwa sababu inatoa ubuyu mlaini, hauchubui mdomo, unatoka ubuyu safi kabisa, fantastic. Sasa kitu ambacho unatakiwa kukifanya hapa, ukishamaliza kuweka, unafunga ndoo, unaiacha masaa 6 hadi 12. Alafu baadaye unakuja kuifungua. Mimi niliwahi kuifungua kutokana na oda ilikuwa ya fast mno. Kwa hiyo nikawahi kuifungua, ilichukua kama masaa 6 hivi, alafu nikaifungua. Kwa hiyo wewe unaweza kuamua kuacha hadi masaa 12 ikawa safi tu. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Hapa nakwenda kuweka ubuyu vizuri sana. Nimefanya video nyingi mno, nyingi sana za ubuyu. Ni wewe tu utaamua ipi kuiangalia ili uweze kujifunza. Siku hizi kila kitu kinafanyika online. Unaweza kujifunza kupika online, kila kitu unaweza kujifunza online. Kama wewe mwanachuo unaweza kujifunza kutengeneza ubuyu, ukatengeneza ubuyu. Muda wako wa ziada unapopata free, unawauzia wanachuo wenzako au watu wa mtaani, unawauzia ubuyu kwenye package, ukawa unajipatia pesa mzuri sana. Licha ya kununua, acha kununua ile jumla sijui ndoo 15,000, sado 15,000, ndoo kubwa 38,000, ukawa unatengeneza mwenyewe. Nunua ladha original na viungo vingine safi safi kabisa, ubuyu unatoka vizuri mno. Ni hivyo, mimi nakusanua. Kwa hiyo hapa baadaye hapa unakwenda kufunga, unafunga ndoo yako kama unavyoona hivyo. Haya. Hapa baada ya muda ule umeshafika masaa 12 nilikwambia. Umeona ubuyu wetu umeshakauka hivyo. Mimi niliacha masaa 6 tu kwa sababu oda yangu ilikuwa ya faster. Sado moja kuna mtu alikuwa anahitaji faster. Ni utume.
Mkoani. Kwa hiyo kama hivyo nikaja kuufungua, umeona ina mafuta kwa mbali hivi. Hai, sio mzuri sana ila kwa wewe utapunguza. Uliona pale mafuta niliweka mengi. Kwa hiyo hapo naanza kumung'unyua kama hivyo. Navaa gloves hizi hapa zinauzwa madukani humu, maduka ya vifungashio. Unavaa hizi, wanauza buku tu zinakaa kama 100 hivi kama sikosei. Kama sio 100 unaweza ukacomment hapo ukarekebisha kwamba mwalimu zinakaa kadhaa kama unafahamu. Kwa hiyo ubuyu wetu kama hivyo unaumung'unyua, uko safi sana. Safi mno. Umevaa koti vizuri, safi sana. Na huu bwana ni moja ya ubuyu ambao nimesha kusha kusema ubuyu huu niliufanya wa maziwa. Kwa hiyo ni moja ya ubuyu ambao ulitoka vizuri sana na hata watu waliupenda sana. Oda hii ilitiki mno, ilienda vizuri sana. Kwa hiyo ni wewe jinsi ya kuamua. Sera yangu inasema take the common things and make it special. Chukua kitu cha kawaida kifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Kama una maoni uta comment hapo chini. Kama unahitaji mafunzo zaidi nitafute WhatsApp, nitakufundisha vipimo vyangu vyote nitakuelekeza.